Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch hapa akiwa nchini Lagos, Nigeria huko. Akiwa Nigeria.
Yeah.
Sasa hapa naona ameposti picha hapa ambazo zinamuonyesha akiwa ufukweni huko.
Okay.
Ufukweni bwana mwa bahari.
Akiwa hotelini si juu kule afa anacheki kwa chini nini.
Lagos Nigeria kuna bahari gani pale?
Kule Lagos si hapo ndugu yangu hadi kuangalia jiografia hiyo, hadi kuangalia au maziwa labda kule mazingira kule kuna bahari huenda, lakini
Miji za watu hizo. Jiografia haipo vizuri. Lakini sasa Tanasha ameonyesha hapa bwana akiwa huko na yuko ufukweni akila bata, akila burudani. Kumbe alienda kule long time eh?
kweli. Ya, so unakumbuka mara mwisho kipindi tunatoweka hewani Tanasha kwa amesema aliposti akasema kwamba Nigeria soon, kwamba takuwa kule ndani ya siku chache hivi, muda sio mrefu nakuja.
Okay, nakumbuka. Nakumbuka hiyo, nakumbuka hiyo.
Kwa maana yake nahisi hicho kipindi silipopotea ni amepotea kwenda Nigeria. Ndio maana pia ameweza kusanua kwamba kesho atakuwa na party ya kule ya ngoma yake ile ambayo ametoa na yule Bad Boy kutoka Nigeria pia.
Lagos, sawa kabisa. Complication shit.
Kwa hiyo kesho atakuwa na, kwa maana yake nahisi toka kipindi kile chote yupo kule anakula party.
Kuandaa mazingira, lakini vile vile hata ile ambayo jana video tuliweza kuwapatia wana Together, sisi tukasema alikuwa Kenya.
Yep.
Shabiki mmoja alisema hayupo Kenya bwana, yuko alikuwa Lagos Nigeria.
Yupo Nigeria.
Kwa hata kama kile hata kile kituo cha redio ambacho Tanasha aliposti ile video ni Lagos pia.
Alikuwa kule anafanya ma interview tofauti tofauti.
Inawezekana hata media tour kule amefanya pia.
Yeah, so unajua kupromote muziki ni kazi sana. Inabidi ukiona labda nyumbani unaona nguvu ni ndogo sana. Alafu unajua si kule Kenya mambo ya lockdown tena baadhi ya miji yamerudi nini kwa watu, kwa inabidi atoke sehemu ambayo kidogo kuna anaweza akapiga show, akaenda akafanya nini, akafanya ma media tour kitu kama vile, aendelee kupromote muziki wake zaidi na zaidi, Tanasha azidi kufika mbali zaidi. Kwa hiyo anatumia nguvu yake mwenyewe kufika mbali. Na kitu kizuri.
So hapa amekuja na kuandika kwamba bwana, wakati mwingine inatakiwa twende vacation bwana. Twende tukale burudani bwana.
Likizo fulani hivi.
Twende likizo fulani bwana. Anasema ku have fun baby. Kwamba kwenda likizo fulani, kwenda kula bata baby. Usiku kucha.
Mtoto nenda kula bata usiku kucha, wanakesha club, wanafanyeje nini? Da, hii hawajasema Zari Tanasha kaiga kwenda kula bata Zari, kwa sababu tumemwona yupo Cape Town kule South Africa.
Hapa si nywele tu ndo alizosema kwamba ameiga hizi nywele.
Kwa mambo ya vacation yenyewe hamna.
Vacation labda
Kwamba kwenda kula bata naye kwa sababu yule alienda Cape Town, huyu akaenda Lagos, afu wote tunaona waka ufukweni. Kwa hiyo inaonekana kuna moja kaiga sasa hapo. Nani aliyetangulia kati ya Zari?
Ati kuna mmoja kaiga mambo bwana, timu haya bwana.
Inabidi nije hizi timu zina ngoja niangalie nani aliyewahi kuposti, nani kaiga kamuiga mwenzie.
Useme nani kaiga?
Bana wengine watasema kwamba yeye kwanza kile na familia. Yeye kamwacha NJ, yeye si ni nini, watu na mambo. Sisi tunabaki tu watazamaji na wasikilizaji.
Huyu hapa akaja na kusema kwamba huwezi kuamini maneno yangu, kwamba najua huwezi kuamini maneno yangu, but siku moja Tanasha, nawaambieni kwenye miaka ijayo, miaka michache ijayo, atipeleka Afrika katika level nyingine kimziki.
Kwamba one day au mwaka ujao, miaka za mbele huko, Tanasha anaweza kuja kuwa mtu mkubwa na akaupeleka muziki wa Afrika mbali zaidi.
Kwa Afrika mbali zaidi.
Unajua ni
Hapa Tanasha akaja akasema inshallah.
tunasema inshallah kwamba Mwenyezi Mungu atajalia. Kwa sababu unajua bana, juhudi za mtu unaga siku zote zinaleta matunda positive. Sababu Tanasha unaona ni mtu ambaye asiyekata tamaa. Unajua hata Diamond kutoka nje baada ya kufanya collab na nani? Na Davido ile ya Number One Remix, ndio ikaanza watu wakasema Tanasha na nini Diamond kabebwa na Davido. Wengine wakasema Davido akabebwa na Diamond. Lakini Davido ni mkubwa kuliko Diamond, ndio maana Diamond pia ameomba afanye nani remix. Kwa hiyo Tanasha naye pia anavyojituma hivyo, unaweza kukuta anafanya makolabo na kina Tiwa Savage huko, manini magoma goma tofauti tofauti. Mtoto anazidi kupenya. One day Tanasha anakuta ni mtu mkubwa sana tofauti na jinsi watu walikuwa wanamdhania.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mimi kama shabiki yake natamani nitumie fursa hii kumwambia kwamba nadhani video zinapaswa kutolewa na wimbo kutangazwa kwenye sauti, kujitangaza kwenye sauti, hayo ni mambo ya baadaye.
Tanasha ana kipaji cha ubunifu, kwa hiyo video zake zinapaswa kuwa za kwanza kwa sababu tunajifunza ubunifu wake kwa nini? Kwa kuibua. Okay, anasema kwamba tunajifunza ubunifu wake kwa kuibua.
Kuibua.
So hapa yeye huyu hapa anachomshauri Tanasha ni kwamba yeye bwana ameweza
Kutoa audio.
Tanasha alitoa audio, so anasema kwamba masuala ya kutangaza sauti, kwa sababu audio ni kama vile anatangaza sauti,
Okay. Tangaza sauti yako kwamba mimi nina sauti yangu ni kali.
lakini video ni ubunifu.
Ubunifu wako, watu wanakuona video yako ni kali, mavazi nini, mabu, yani kila kitu.
Lakini hata melody yake ni ubunifu pia.
Lakini pia mimi naweza kaona kama huyu jamaa ni ushauri mzuri. Unajua ukitoa audio, ndio maana nasema mambo ya audio, kutoa audio ni baadaye. Unajua hata kina Mondi ukija kuangalia mambo ya kusikiza kutoa audio ndio wameanza, yani kwamba anaachia audio, inatembea tu audio kama audio, baadaye inakata siku mbili tatu anaachia video. Kwa zamani kwa naendaga alikuwa ni moja kwa moja, video nyingi zile za nyuma alikuwa anaenda Mondi moja kwa moja.
Okay, kwa msanii anapoanza.
Kwa msanii anapoanza yeye unatoa kama mimi na video yangu imekamilika, unatoa moja kwa moja. Lakini Tanasha yeye labda naye anataka apite njia hizo za kina Simba, huwezi jua target zake na yeye pia. Acha tuone.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba I believe that this year I will achieve my music dreams. Say amen. Huyu ni msanii pia naye
Ana ndoto ya kufika mbali.
ana ndoto za kufika mbali. Unajua kila msanii bwana ana ndoto bwana.
Ya, Mungu tu ambariki.
Yeah.
Kwa sababu kama mtu anaonyesha nia, anataka afike mbali na yeye atafika pia, kwa sababu unaweka tu nia afu namuomba Mungu sana, kwa hiyo utafika mbali unakotaka kufika.
Huyu hapa akaja akasema kwamba umetoa ushauri mzuri sana. Ukiangalia kama vile akina Beyonce, akina Rihanna, sio hodari wa sauti lakini ni wasanii wazuri sana. Tanasha ni zaidi ya mwanamuziki na hivyo anapaswa kufanya album, kwamba album ya kuona, nina uhakika atapenda. Kwa maana yake anataka atoe album ya kuona. Album ya kuona maana yake ni album ya video tu.
Ya video ni hatari.
Ni hatari sana huyo.
Kwa video unajua kutoa albamu afu video.
So huyu hapa anasema kwamba kina Rihanna, kina Beyonce ni si wasanii ambao labda ni wazuri kwa sauti, lakini ni wasanii labda kucheza, kufanyaje na nini na nini kwenye video.
Kwa sauti. Kwa maana yake unajitahidi kwenye video.
Hivi kuna wasanii pia wa hivyo.
Okay, kwa hiyo kwa maana yani sauti ukimsikiliza unafurahia wewe mwenyewe kwa maana, lakini ukisikia sauti sasa jamaa na sauti mbaya yani
Unakuta sio mzuri sauti na nini, lakini ubunifu ukiangalia video unapenda. Afu hapo wengi kweli unaweza ukatoa audio mtu hapo asipende, alafu wakaja kupenda video.
Ukatoa video ya kweli kabisa, kwa sababu ya vijana wanacheza mle vizuri ngoma hii, vitu kama vile. Kwa hiyo Tanasha jamaa anamshauri anatoa video.
Yeah.
Mambo ya audio achane nao kwanza, baadaye atafanya vitu kama hivyo.
Moja kwa moja. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.